Anasema rahimahullahu ta'ala, dali wa amma tis'u, ama idadi ya takbira tisa, ama idadi ya kusalia maiti kwa takbira tisa, fafihi hadithan, katika hili zimekuja hadithi mbili. Al-awwal, hadithi ya kwanza, an Abdullah ibn Zubair, imepokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Zubair radhiyallahu anhuma, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kwamba hakika mtume sallallahu alayhi wasallama salla ala Hamza, alimsalia Hamza ibn Abd al-Muttalib, fakabbara alayhi 9 takbirat, akampigia takbira 9. وقد مضى بتمامه وتخريجه في الثاني من المسألة 59 صفحة 82. Imeshatangulia hiyo hadith kwa takhriji yake. Wa hadha al-adadu, na idadi hii ya takbira 9, huwa aktharu ma waqafna alayhi, ndio idadi kubwa ambayo sisi tumeisimamia fi takbiri ala aljinaza, katika takbiri ya sala ya jeneza. Hakuna idadi itakayovuka 9, yani kubwa tuliyoisimamia katika idadi ni 9. Fayuqafu indahu, basi watu wasimamie juu yake, wasimame juu ya idadi 9, mtu asipeleke mpaka 11 au 13. Wala yuzadu alayhi, wala isizidishwe, isizidishiwe. Walahu an yanqusa minhu, ama ruksa ya kupunguza ipo. Walahu an yanqusa minhu, anayo ruhusa mtu akapunguza ila al-arba, paka katika idadi ya takbira 4. Wa huwa aqallu ma warada, na idadi ya takbira 4 ndio idadi pungufu sana katika zile zilizopokelewa. Qala Ibn al-Qayyim, amesema Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala katika Zadul Ma'ad, baada an dhakara ba'd awradna min al-athari wal akhbar, baada ya kutaja baadhi ya athari na hadithi ambazo tumezitaja, akasema wa hadhihi atharun sahiha, na hizi ni athari sahihi za idadi ya takbirat 7, 9, 5. Fala mujiba lilman'i minha, hakuna mujib wa kuzikataa, yani hakuna kinachopelekea hizi zikataliwe. Wal nabii sallallahu alayhi wasallama lam yamna ma zada ala al-arba', hakuzuilia idadi ya takbira zilizozidi takbira 4, bal fa'alahu, bali mtume amelifanya hilo, huwa wa ashabuhu min ba'dihi, yeye na masahaba wake baada ya kufa kwake. Kwa hiyo athari hizi ni sahihi, na wala mtu hazuiliki kuleta idadi hizi za takbirat kwa haya aliyosema Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala. Anasema al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala, qultu, nimesema, waqad istadalla al-mani'una min az-ziyadati 'ala al-arba'i bi amrayn. Waqad istadalla al-mani'una, na wale wanaokataa wamejenga hoja, min az-ziyadati 'ala al-arba', waliokataa kuzidisha takbira zaidi ya 4 wamejenga hoja biamraini, kwa mambo makuu mawili. Al-awwal, jambo la kwanza, al-ijma', ni makubaliano ya wanawazuoni. Na makubaliano hayakuswihi kwa sababu wako waliokhalifu. Waqad taqaddama bayanu khata'i dhalik, na bila shaka limeshatangulia bayan, imeshatangulia bayan ya makosa ya hilo au ya kosa juu ya jambo hilo, kwamba kuna ijmaa. Hakuna ijmaa. Kwa sababu gani? Maimamu hawajakubaliana, maimamu hawajakubaliana kwamba haifai kuzidisha 4, hawajakubaliana hilo. Athani, jambo la pili ambalo wamelijengea hoja, ma jaa fi baadhi alahadith, ni yale yaliyokuja katika baadhi ya hadith. Kana akhira ma kabbara Rasulullah, lilikuwa la mwisho katika idadi ambayo ameita Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika takbira ala aljanaza arba'a, Ni takbira nne. Mwisho wa uhai wake aliishilia kupiga takbira nne kwenye majeneza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kana kwamba wanakusudia hii limefuta zile zilizokuwa zimetangulia. Waljawab, lakini jibu, annahu hadithun dhaif, hiyo ni hadithi dhaifu, kwa hiyo haiwezi ikasimama hoja juu yake. Lahu turuqun, ni kweli ina njia nyingi, ba'dhuha ashaddu dha'fan min ba'd, lakini baadhi yake udhaifu mkubwa, zina udhaifu mkubwa kuliko baadhi nyingine. Fala yasluhu at-tamassuku bihi, hivyo haitofaa kushikamana nayo hadithi hii, liraddi thabit anhu, kwa kukikataa kile kilichothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, bil asanidi sahihati almustafidha, tena kwa isnadi sahihi almustafidha, zilizomiminika kwa wingi. Qala al-Hafidh, amesema al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani al-Shafi'i fi at-Talkhis, wa min qablihi, na kabla yake al-Imam al-Hafidh al-Hazimi, ni al-Imam al-Hazimi al-Shafi'i fi al-I'tibar, katika kitabu chake al-I'tibar amemtangulia. Wal-Baihaqi, kadhalika al-Imam al-Baihaqi al-Shafi'i katika Sunan. Ruwiya min ghairi wajhin, hii imepokelewa min ghairi wajhin, kwa mitazamo tofauti, kulluha dhaifa, lakini yote ni dhaifu, yani kwa njia tofauti na zote ni dhaifu. Nani amesema haya? Al-Hafidh, na kabla yake Al-Hazimi, kadhalika Al-Baihaqi, wote hawa ni Shawafi' rahmatullahi ala al-jami'. Wa amma ma fi al-Majma', ama yale yaliyokuja katika Majma'u az-Zawaid, ikasema wa an Ibn Abbas, imepokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, anna Rasulullah, kwamba hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama salla ala qatla Uhud, aliwasalia wale waliouawa katika Uhud, fakabbara 9 9 thumma 7 7 thumma 4 4 hatta lahiqa billah. Aliwasalia akapiga takbira 9 9, kisha 7 7, kisha 4 4, hatta lahiqa billah, mpaka akarudi kwa Allah tabaraka wa taala. Rawahu at-Tabarani, amepokea hadithi hii al-Imam at-Tabarani katika al-Mu'jam al-Kabir, kadhalika al-Awsat katika al-Mu'jam al-Awsat, wa isnaduhu hasan, na isnadi yake ni hasan. Fahuwa mardudun min wajhain, hili pia linakataliwa kwa sababu mbili. Al-awwal annahu mukhalifun liqawli al-Hafidh Ibn Hajar, kwamba hili linakwenda kinyume na kauli ya al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani. Wa min qablihi wa man qablahu min al-a'imma, na wale waliotangulia kabla yake katika maimam. Wa man qablahu min al-a'imma, na wale waliotangulia kabla yake katika maimam, alladhina sarrahu, ambao wamezungumza kwa wazi, bi anna turuq al-hadith kullaha dha'ifa, kwamba turuq za hii hadith zote ni dhaifu. Wajhi wa kwanza. Alwajhu thani anna alhadith akhrajahu at-Tabarani, kwamba hii hadith ameitaja al-Imam at-Tabarani katika al-Mu'jam al-Kabir, wa isnaduhu hakadha, na isnadi yake kwenye Mu'jam al-Kabir imekuja katika sura hii. Amesema Baihaqi, حدثنا أحمد ابن القسم الطائي قال حدثنا بشر ابن الوليد الكندي قال حدثنا أبو يوسف القاضي قال حدثني نافع ابن عمر قال سمعت عطاء ابن أبي رباح يحدث ابن عباس به قلت نمسيما أمسماجنا العلامة الألباني بعد كتاجه هي إسناد، وهذا إسناد لا يحسن مثله، إسناده mfano wake haihasanishwi, yani huwezi kusema hadithi hii ni hasan kwa isnadi hii. Fa inna fihi thalatha ilal, ndani yake kuna illa tatu. Hii isnad ndani yake kuna dosari za kihadithi tatu. Isnadi hii haihasani, huwezi kusema ni hasan kwa kuwa ina illa tatu. Alula, illa yake ya kwanza, Abu Yusufa al-Qadhi, kwanza ni Abu Yusuf.
Al-Qadhi, wa huwa Yaqub ibn Ibrahim. Abu Yusuf al-Qadhi Yaqub ibn Ibrahim ضعفه ابن المبارك, amedhoofishwa huyu Abdullah ibn al-Mubarak al-Marwazi, amemdhoofisha. Wa ghayruhu, na asiyekuwa Ibn al-Mubarak na wengine. Wa wasafahu al-Fallas, na al-Imam al-Fallas amemsifu huyu, amempa sifa biannahu kathiru al-khata, kwamba ni mwingi wa kukosea huyu, katika mapokezi yake akosea kosea sana. Kwa hiyo mtu kama huyu haegemewi, na yupo katika hii isnadi. Athania, illa ya pili, dha'fu Bishr ibn al-Walid al-Kindi, ni udhaifu wa Bishr ibn al-Walid al-Kindi. Fa innahu kana qad kharifa. Kwenye kitabu imeandikwa kharafa, lakini ulama wanasema asli yake ni kharifa, sawa sawa kharifa sio kharafa. Kharifa ambayo imetokamana na maana ya kharifa kharfan, aqama au kharifa kharfan fasada aqluhu min alkibari, ameharibika yake au imeharibika akili yake kwa sababu ya utu uzima, amechanganyikiwa uzeeni. Kwa hiyo huyu Bishr ibn al-Walid alitokewa na hali hii ukubwani, akili yake ikawa inachanganya changanya mambo. Kwa hiyo mtu kama huyu anapewa udhaifu na wanazuoni wa hadithi kwa sababu ya illa hii. Kwa hiyo illa ya pili ni udhaifu wa Bishr ibn al-Walid ambaye aliharibika ukubwani akili yake. Athalitha, illa ya tatu, almukhalafatu fi sanadihi, ni tofauti iliyopo katika sanadi yake. Faqad akhrajahu at-Tabarani, ametaja hii al-Imam at-Tabarani wal-Hazimi, na al-Imam al-Hazimi Abu Bakr bin Muhammad, Abu Bakr Muhammad bin Musa al-Hazimi ni Abu Bakr Muhammad bin Musa al-Hamadani al-Shafi'i. Faqad akhrajahu at-Tabarani wal-Hazimi wa huwa Abu Bakr Muhammad ibn Musa fi al-i'tibari, katika kitabu chake al-i'tibar, al-i'tibar fi an-nasikh wal-mansukh min al-athar, jina la kitabu al-i'tibar fi an-nasikh wal-mansukh min al-athar. Al-Hazimi fi al-i'tibar an jama'atin qalu, kutoka kwa jamaa wamesema, an Nafi', kutoka kwa Nafi' Abi Hurmuza, an Ata an Ibn Abbas bihi ila an qala ahlu Badr badala qatla Uhud. Yani kwenye i'tibar na katika Mu'jam al-Imam at-Tabarani isnadi yake imekuja mpaka ikafika kwa Nafi', an Nafi', kutoka kwa Nafi' Abi Hurmuz, babake Hurmuz, an Ata, kutoka kwa Ata ambaye ni Ata bin Abi Rabah, an Ibn Abbas, kutoka kwa Abdullah bin Abbas bih, akataja hadithi ila an qal, mpaka akasema ahla Badr. Huko imesemaje hii hadith? Salla ala qatla Uhud, ndio hivyo aliwasalia waliouawa katika vita vya Uhud. Katika Al-Mu'jam ya Tabarani na katika Al-I'tibar imesemaje? Aliwasalia ahli Badri, aliwasalia watu wa Badri badala ya kusema qatla Uhud. Kwa hiyo kuna mukhalafa. Wa hakadha awradahu al-Haythami, na hivi ndivyo alivyoileta al-Imam al-Haythami. Waqal, na akasema al-Imam al-Haythami, wa fihi Nafi', na katika isnadi ya hii hadith yuko bwana anaitwa Nafi' Abu Hurmuz, wa huwa dhaif, naye huyu ni dhaif. Kwa hiyo ina illa ngapi? Tatu. Ila ya kwanza ni Qadhi Abu Yusuf, amedhoofishwa na Abdullah ibn al-Mubarak al-Marwazi, na al-Fallasi akampa sifa ya kathirul khata, anakosea kosea sana, na mtu akiwa hivyo anadhoofishwa kihadithi. Ila ya pili yuko Bishr ibn al-Walid al-Kindi ambaye iliharibika akili yake ukubwani, ni dhaifu. Ila ya tatu kuna mukhalafa katika matni yake. Vipi hadithi hii iwe ni hasan? Ndio maana Sheikh akasema rahimahullahu ta'ala, wa hadha isnadun la yuhassanu mithluhu, isnadi kama hii mfano wake Haipewi tahsin, haibiwi kwamba ni hasan kwa sababu ya illa kama hizi ambazo ni kubwa. Anasema fihi Nafi', anasema Al-Haythami, na katika cheni yake yuko Nafi' Abu Hurmuz wa huwa dhaif. Sheikh Albani anasema la, qultu, nimesema bal huwa dhaifun jidda, sio dhaifu tu, huyu ni dhaifun jidda. Kadhabahu Ibn Ma'in, amekadhib Yahya Ibn Ma'in Imam al-Jarh wa at-Ta'dil rahimahullah fi zamanihi. Wa qala Abu Hatim, na amesema Abu Hatim matrukun dhahibu al-hadith, huyo ameachwa, hadithi zake zimepotea, zimekwenda na maji, dhahibu al-hadith. Qultu, nimesema fa huwa afatu al-hadith, hivyo huyo Nafi' Abu Hurmuz ndiyo maafa ya hii hadith kutokusuhi kwake. Wa huwa alladhi rawahu an Ata, na huyu bwana ambaye ni dhahibu alhadith matruk ndiye aliyepokea kutoka kwa Ata ibn Abi Rabah. Wama waqa'a fi at-tariq al-awwal, na kile kilichotokea katika njia ya kwanza kwamba ni Nafi' ibn Umar kama ilivyokuja kule, ambaye huyu bwana ni thiqa, anasema wa huwa thiqatun, Nafi' ibn Umar ni thiqa. Wahamun min ba'd ruwatihi, ni kosa hili limetokea kwa baadhi ya wapokezi wake kumtaja Nafi' Abu Hurmuz kwa jina Nafi' ibn Umar, ambaye Nafi' ibn Umar ni thiqa. Warajihu, lakini lenye nguvu, annahu al-Kindi, kwamba huyu bwana ni yule al-Kindi, Bishr ibn al-Walid al-Kindi, alladhi kana kharifa, aye alikuwa ameharibikiwa akili ukubwani, kama arafta, kama ulivyokushajua. Anasema athani an Abdullah ibn Abbas, ya pili kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, lamma waqafa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala Hamza, aliposimama bwana mtume alayhi salatu wasalam kumsimamia Hamza ili amsalie, amara bihi fahuya ila alqibla, aliamrisha akaandaliwa kuelekezwa qibla, thumma kabbara ala tis'a. Hadithi ya hii dalili ya pili juu ya kufaa kuleta takbira. Thumma kabbara alayhi tis'a, kisha akampigia takbira 9. وتقدم في المسألة 69 الحديث الثاني صفحة 400. Kwa hadithi mbili hizo amezijengea hoja Sheikh rahimahu ta'ala juu ya kufaa kuleta takbira 9 katika as-salatu ala al-janaiz, katika kusalia mayit inafaa kuleta pia takbira 9 kama lilivyosihi hilo kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.